Ambalo ni jumuiko la kuhuisha na kupatiliza na kutekeleza wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa kukithirisha kumswalia yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika usiku wa Jumaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuamrisha, ni amri alipotuambia, kithirisheni kuniswalia mimi usiku wa Jumaa, muniswalie kwa wingi usiku wenye nuru ambao ni usiku wa Ijumaa. Vile vile muniswalie kwa wingi mchana wenye nuru, mchana wenye baraka, mchana wenye sharaf ambao ni mchana wa Ijumaa. Kwa hivyo tunapojumuika katika majumuiko kama haya, ima kwa sababu ya kusomwa Burdatul Madih, kwa sababu ya kusomwa Burda, yani sifa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyokusanywa katika kitabu cha Burda cha al-Imam Muhammad al-Busiri, kwa sababu ya kupatikana hilo lengo la kukithirishwa kuswaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile kusomwa visa vya Maulidun Nabawi Sharif, mfano wa Simtu Durar ya al-Imam Muhammad Ali bin Muhammad al-Habashi, mfano wa kitabu cha Al-Barzanji, kitabu cha Assayyid Al-Allama Mufti Ash-Shafi'iyya fi al-Madinati al-Munawwara Sayyid Jaafar bin Hasan bin Hussein bin Abdul Karim Al-Barzanji, ambaye nasabi yake yaenda kwa al-Imam Musa al-Kadhim bin Jaafar as-Sadiq mpaka kwa al-Imam al-Hussein kupitia Imam Ali Zain al-Abidin mpaka kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib mpaka kwa Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Yote haya yanayosomwa, kwanza ya maulidi iwe ni Barzanji, ya maulidi iwe ni Simtu Durar, ya maulid Ad-Diya'ul Lami, Ad-Diya'ul Lami ya Al-Habib Umar, na vitabu vingine vyote vinavyosomwa katika kuhuisha usiku wa Jumaa, yote hayo yanaitwa wasail. Yote hayo makusudio sio kusoma vitabu hivyo tu, makusudio ni kupatikana hili ambalo Mtume ametusisitiza lipatikane, nalo ni kuswaliwa kwa wingi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu anaweza akashika tasbihi akamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi katika usiku wa Ijumaa. Mtu anaweza asishike tasbihi akamswalia Mtume kwa wingi akajihesabia anapotaka yeye. Mtu anaweza akamswalia Mtume kwa namna nyingi bila kusoma maulid kwa mfano. Lakini unapokuwa umehudhuria kwenye jalsa ya kusoma maulid, yamaanisha kwamba wewe kwanza unapata, mbali na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, ni kwamba wewe umehudhuria katika jalsa ya kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa kwanza umepata faida ya kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile faida ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile faida ya kukaa kwenye kikao cha dhikri cha pamoja kilichosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu hawatokusanyika kwenye kikao, hawakukusanyika ila kwa ajili ya kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila watu hao watateremkiwa na rahma kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na watafinikwa na rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala na malaika wakihudhuria kwenye vikao kama hivyo. Kwa hiyo tayari kuna faida ya kuhudhuria kwenye kikao ambacho kinahudhuriwa na malaika, kikao ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakibariki na kumiminia rahma. Vile vile ukaweza kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutajiwa zile sifa zake na manaqibi yake na habari zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku wewe ukipumbaa kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ajili hiyo malengo ya majalis kama haya ni malengo ya kuweza kupata huko kumswalia Mtume kwa wingi, hasa katika usiku wa Ijumaa alivyotusisitiza yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sipendi kuzungumza mambo mengi katika kifungu kama hiki cha Maulid, lakini tuweze tu kusema jambo dogo sana. Al-Imam Al-Barzanji, na nimezungumza haya kwanza kwa sababu ya kusomwa Maulid Al-Barzanji. Ni Maulid tuliosoma hivi sasa katika jalsa kama hii ni Maulid Al-Barzanji, na ni maulid maarufu sana, yani ni tungo ambalo ni maarufu sana katika kuelezwa manaqib na sifa na mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sifa za Mtume. Unaposikia maulid, maana yake ni kuelezwa habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kuondoka kwake ulimwenguni. Ndio maana ya qissatul maulid. Al-Imam al-Barzanji, na unajua mara nyingi jambo likipingwa ndio imefika wakati wake wa kuenea hilo jambo kwa kasi zaidi kuliko zamani. Kwa hiyo mara nyingine ukiona mtu anafanya jambo la kupinga pinga, huwa sisi tushajua kwamba huku ni kutangaza jambo hili kwa watu ambao hawalipendi jambo hilo. Yaani unaweza ukalitangaza jambo kwa kuwa hulipendi, lakini huko kutopenda kwako ndo kukawa ni sababu wa kulitangaza jambo hilo kushinda siku zote. Leo kila mmoja anapata habari ya al-Imam al-Barzanji na watu kusoma zaidi al-Barzanji, mpaka wale ambao hawana sharhi ya kitabu cha Barzanji wameanza kuchapisha na kutafuta sharhi ya al-Imam al-Barzanji, kwa sababu yani watu wameamshwa wasome. Kwa hiyo aliyekuwa na mambo fulani ya kupinga pinga na kurusharusha ilikuwa ni kuwaamsha labda walioghafilika katika kusoma kitabu hiki kwa maana zaidi, waamke wasome zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo kwamba amewaamsha watu ambao walikuwa wamelala kidogo, sasa watu wameamka zaidi. Pili ni kwamba al-Imam al-Barzanji huyu nasabi yake yaenda kwa al-Imam al-Husayn, Imam Ali Zain al-Abidin mpaka kwa al-Imam al-Husayn. Ni katika Asada al-Ashraf al-Musawi, anaenda kwa nasab ya al-Imam Musa al-Kadhim, yani silsila ya wazazi wake ni silsila ya Ahli Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho. Huyu bwana alizaliwa karne ya 11, karne ambayo hivi sasa tuko karne ya 14, 1445. Yeye amezaliwa 1120 na kitu, yani yuko katika karne ya 12 amezaliwa. Huyu bwana alikuwa ni mufassir, huyu bwana alikuwa ni hafidhul Quran, huyu bwana alikuwa ni muelewa wa Qurani hifdhan wa tafsiran, na isitoshe alikuwa ni mutqin bil qiraat ya Quran, yani ni mutqin wa qiraat al-Quran. Huyu bwana alikuwa ni muhaddith, huyu bwana alikuwa ni mtu aliyebobea katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana alikuwa ni bingwa katika lugha ya Kiarabu. Huyu bwana alikuwa ni faridu asrihi, alikuwa ni mtu wa kipekee katika zama zake katika uhodari wa elimu, katika furuu al-madhahib al-fiqhiyya, mpaka kuchaguliwa awe ni mufti wa Shafi'iyya ndani ya Madina Munawwara katika zama zake. Yani huyu alikuwa ni mufti. Shekhe, unapomzungumza Barzanji kuwa makini sana. Wewe unazungumza juu ya mufti wa Shafi'iyya zama hizo, tena mji wa Madina wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena alikuwa ni msomeshaji darasa, yani alikuwa ni mudarris fil masjidi nabawi. Huyu alikuwa ni msomeshaji darasa, alikuwa si muimbaji ndani ya msikiti jamani, wala hakuwa ni mtu wa kufanya fanya mambo yasiyoeleweka. Huyu alikuwa ni msomeshaji darasa za hadithi na darasa za sira ya Mtume na darasa za tafsiri na darasa za qiraat ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Madina al-Munawwara. Alikuwa ni alim kiasi gani? Leo anapokuja kutuelezea habari ya sira ya Mtume kwa tungo dogo kama hili, linamtatiza mwingine na linambabaisha mwingine, na watu mpaka kuchukua kitabu na kukitupa. Unajua mara nyingine huwa hatupendi kusema kwa sababu sisi tuna wadogo wengi wa kusema. Yaani sisi tuna wanafunzi wetu wengi sana tu ambao wanasubiri kuambiwa tu mkono namna hii. Watatatiza watu sana, na tayari washaanza kutatiza watu. Wametatiza watu kwa salamu peke yake kabla kazi haijafanyika ya kusomeshwa.
Kwa hiyo salamu zishawafikia wale ambao wanataka sana kusomeshwa, wanafunzi watasomesha. Al-Imam Al-Barzanji, haya manaqib aliyoyaeleza, unapochukua kitabu cha Barzanji mfano kukitupa, kumbuka kwamba hakuna maneno aliyoongeza Al-Imam Al-Barzanji ukilinganisha na kitabu cha Al-Imam Ibn Kathir. Wa man huwa Al-Imam Ibn Kathir maarufu, ambaye ni muhaddithun faqihun mufassirun muarrikhun, ametunga akbaru kitab fi tarikh ambayo yaitwa Al-Bidaya wan Nihaya, Al-Bidaya wan Nihaya lil-Imam Ibn Kathir, ambayo ameeleza sira ya Mtume kwa riwayat. Haya aliyoyazungumza Al-Imam Al-Barzanji ni kama kuchukua sindano kidogo tu kati ya baharini ukilinganisha na Al-Bidaya wan Nihaya. Sasa basi tutakuomba pia utuonyeshe video ya kutupa Al-Bidaya wan Nihaya ya Al-Imam Ibn Kathir. Baada ya hapo tuonyeshe pia ukitupa kitabu cha Siratu Ibn Hisham, ambao wameeleza kwa riwaya, kueleza habari zote alizoeleza Barzanji kwa uchache, wao wameeleza kwa marefu na mapana kwenye vitabu vya sira vikubwa vinavyotegemewa. Hiyo pia baada ya hapo chukua ukatupe, tutakuangalia. Yaani unapotizama wewe vitabu vya sira vote vimeeleza maneno haya haya tu, tena kwa mapokezi. Lakini hatuna haja ya kuzungumza mengi kuhusu haya kwa sababu wale machipukizi wetu tayari washaingia kwa line, wanasubiri mjadala kwa hamu, na wameitisha na wametangaza, na miji iliyotajwa labda ni mitatu, sio Mambrui, Malindi, Mombasa. Sisi tuko tayari hawa kuwapeleka mpaka Zanzibar, kusudi tu waende huko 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 wakafanye mambo, wakasomeshe, kisha warudi. Kwa hiyo msichokore sana. Mkichokora sana, kuna nyuki huwa hawaachiliwi, wako kwenye mizinga tu. Siku wakitoka kwenye mizinga, basi tafuta pa kuingia. Mwenyezi Mungu amjaze kheri mzee wetu Sharif na wazee wote. Jalsa hii pia yatufundisha kuunganisha sila au sila baina al-abnai wal-aba na baina al-asdiqa na baina al-aulad, wale ambao walikuwa wakishirikiana katika majalis kama haya ya kheri. Leo mmoja wao akiwa ametangulia mbele ya haki, ni kuwakusanya kwa sababu ya kupatikana silatur rahim. Wazee wakaunganishwa na watoto wao katika majalis ambayo wamezoea kukaa pamoja, vijana wakaweza kuhudhuria kwenye kikao au vikao ambavyo walizoea kuhudhuria pamoja na wenzao ambao wamewatangulia hivi sasa. Kwa hiyo yote haya yanaingia katika mizan ya hasanati alokusudiwa. Kwa hiyo ni maulid iliyokusanya dua, iliyokusanya haul, dua ya kukumbukwa ndugu yetu ambaye alikuwa akiyafanya mambo kama haya ya kheri. Kheri hiyo ikawa ni yenye kuendelea kupitia wazazi wake na wazee wake na wajomba zake na ndugu zake na marafiki zake, wakawa wenye kufanya kwa sababu ya kuhuisha yale mazuri ambayo alikuwa akiyafanya. Na hayo insha Allahu taala tukimwomba Mola subhanahu wa taala amfikishie. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tulomtaja na kumsifu kwa sifa nyingi zilizosifiwa. Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi iliyoko katika Bukhari na Muslim, anasema Mtume sallam, inna liya asma, anasema mimi nina majina. Jamani, mimi nina majina. Mtume anasema ana Muhammadun wa ana Ahmadun wa ana al-Mahi wa ana al-Hashiru wa ana al-Aqibu. Yote haya yametajwa katika hadithi sahihi Bukhari na Muslim. Ikiwa mtu atakereka kwa kusikia Muhammadin Mahi, basi si mahi dhunubi tu, ni mahi al-kufri. Anasema ana al-mahi yamhu Allahu bi al-kufra, anasema Mtume sallam, mimi ni mfutaji, Mwenyezi Mungu anafuta ukafiri kwa mimi, yani mimi ndio nafanywa ndio mfutaji wa ukafiri. Wa ana al-hashir yuhsharu an-nasu tahta qadami yawm al-qiyama, mimi ndio mwenye kufufuliwa watu chini ya miguu yangu siku ya Kiyama. Kwa hiyo haya ni majina ya Mtume tena ndani ya hadithi sahihi Bukhari na Muslim. Ana al-hashiru wa ana al-aqibu wa ana al-mahi. Kama hujasoma, wale vijana wetu wanakutafuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallu ala nabi.